Na mtazamaji, unatazama Kioo cha Hoja, hii ikiwa ni Sauti ya Mwananchi. Karibu tena, tuendelee na mjadala wa leo ambapo tunataka kutathmini yale maafikio na kwa lugha ambayo tunaielewa ili tuwe tunachangia katika ufuatiliaji katika utekelezaji. Ndio viongozi wetu watakuwa wakielekea Dubai mwishoni mwa mwezi wa Novemba, ili tujue wanaenda kufanya nini Dubai, na watakaporudi tudai uwajibikaji kutoka kwao, na wakipewa zile pesa tufuatilie matumizi yake. Kwa hivyo tulikuwa tukizungumza kuhusu carbon credit kabla tuangazie sustainable cities inahusu nini. Carbon credit, tunapozungumza hii credit, mtu amechafua mazingira lakini tunamlipa, inakuwa vipi? Mawili hayo yanaoana vipi? Na amechafua mazingira, ana wengi wanasema anafaa kufungwa. Naam.
Asante. Jinsi ninavyoelewa carbon credit ni mataifa ambazo zimeendelea zinaweza kuwajibika kwa kulipa zile nchi ambazo zimeathirika kwa njia ya kifedha ama kuweza kuwasaidia kwa njia ya kiteknolojia. Sasa tukiongelea kuhusu carbon credit, shida ya carbon credit ni kwamba ile pesa ambayo nchi imeathirika inapatiwa huwa inadeterminiwa na ile nchi ambayo imeendelea, na hiyo ndio shida ambayo tunaona sana sana katika hii mambo ya utekelezaji wa mabadiliko ya anga, ni kwamba zile fedha ambazo zilikuwa zinafaa zisaidie yule ambaye ameathirika zaidi bado zinasetiwa na zile nchi ambazo zina contribute ule uchafu kwa zaidi. Kwa hivyo ndio maana unaona hatuna any a lot of progress ambayo inatokana na hizi carbon credit. Na ukiangalia carbon credit inaweza saidia sana nchi ambazo zimeathirika, kwa sababu zile nchi ambazo zinaathirika ni zile nchi maskini, haziwezi kujisaidia. Kwa hivyo kama Afrika ama hata wakati wanapoenda kwa COP28, wakati marais wa Afrika watakapokwenda kule ni kwenda kubargain, jinsi ambavyo Rais Ruto alikuwa anasema kuhusu multilateral financing. Sio nchi ambazo zimeendelea peke yake, hata private sectors, the World Bank, IMF zinaweza kuwajibika ili kuona kwamba hizi pesa ambazo nchi ambazo zimeathirika zinapata zinakuwa kwa kiasi ambacho zinafaa, ama hata ile bilioni 100 ambao waliahidi inaanza kukuja kwa nchi ambazo zinaendelea ili tuweze kusaidika kutokana na madhara ya climate change.
Na bado nitauliza hilo swali, daktari, naona unataka kuchangia. Kwa hivyo tunapozungumza hii credit, hii credit ni nini? Au carbon credit inafanya vipi kazi? Ndio nimechafua mazingira. Hii carbon credit haswa ni nini?
Asante, asante. Yeah, so nikichangia kwa yale ambayo amesema, carbon credit inatokana na hilo neno credit ambayo I think tumezoea hata vile tunatumia credit kwa simu.
Naam.
Ni biashara ya kufanya kwa kuuza na kununua carbon. Na acha nielezee zaidi. Ile kuna nchi ambazo zimechangia zaidi katika hii hali ya uchafuzi wa mazingira kwa kutoa gesi chafu, lakini pengine hawana namna ya kusuluhisha ile maneno immediately ama in the next few years, 10 years or so.
Naam.
Lakini sasa katika kwa hizi mikutano za kidunia, unajua wamewekewa restriction ama guideline kwamba wapunguze ile hali ya hiyo gesi kukua juu kihali fulani. So chenye inahitajika kwa hii carbon credit ni kwamba kama huwezi fikia hiyo kiwango vile inavyotarajiwa, pengine in 5 years ama 10, uko na ile nafasi ya kusema kwamba hali yangu ya kuemit ni hali hii, lakini siwezi ipunguza. Sasa kitu unaweza fanya yenye umekubaliwa kufanya, unaweza enda nchi ingine useme nataka kuinvest kwa hali pande hii ya nchi ingine kwa hali ya kuabsorb ile carbon. So tuseme we una emit, lakini unaenda nchi ingine kufanya jambo fulani, kuinvest kiteknolojia fulani ama kupanda miti ambayo pia inatoa. So ile hali ya unaongeza lakini pia unatoa pande hii ingine ndio inaleta hiyo maneno ya credit. So credit ni hali ya unalipa ama unatumia pesa Kuinvest kwa njia fulani ambayo inatoa ile gesi chafu ili ikugharamie wewe uendelee kutoa kidogo. So hiyo ndio inaitwa carbon credit. So ni ile hali ya kutrade off, ile una emit, unatumia njia fulani ya kuitoa pia hiyo uchafu kwa hali ya kuinvest kwa nchi ingine ambayo haijachangia zaidi. So pengine nikielezea kwa tuseme kama US, maybe kuna US imechangia zaidi lakini Kenya haijachangia zaidi. So US kukiwa na watu wa biashara pande ile ambao wako na makampuni na wangependa makampuni zao zitimize ile requirement ya kupunguza, na hawana mahali pa kupanda miti ama pengine hawana space ya kufanya hizo huko, wanaweza kuja hapa Kenya waweke pesa kwa geothermal for example, juu ni renewable energy, waweke pesa kwa geothermal technology ile tunafanya pale Olkaria. So wakiweka pesa pale inahesabiwa kama ni wao wamechangia kupunguza. Sasa ile hali wamechangia pande hii kupunguza inahesabiwa kwao ni kama wamechangia kwa hali ya kupunguza hali yayo, na wanapewa credit ama hiyo pesa wanahesabiwa kama contribution yao ya kutoa carbon dioxide kwa mazingira.
Kwa hivyo wao wanaweza endelea kutoa mradi tu wachangie katika kuipunguza kwa njia nyingine.
Ndiyo Zubeida, hapo ndio sikubaliani na hizi nchi ambazo zimeendelea, kwa sababu inamaanisha niendelee tu kuharibu na alafu nikupatie pesa wewe ufanye project yako unipunguzie, badala hao watafute njia mbadala ambazo wanaweza kupunguza nayo, kwa sababu hii ndio the root cause ya shida.
Naam.
Hawataki kusuluhisha hii problem, wanataka wapate njia ambayo inafunika kwa kutupatia pesa ama kwa kutupatia teknolojia ambayo haisaidii sana, kwa sababu ukiendelea kuiproduce hakuna venye unasuluhisha. Unafaa upunguze kwanza ili hii temperature iweze kupungua, ndio climate ikuwe nzuri.
Naam. Ulitaka kuchangia vile vile?
Nilitaka kuongeza.
Naam.
Nimependa jinsi mwenzangu amesema amekataa mambo hayo. Kwa kawaida zile sera ambazo tumeweka kwenye nchi za Afrika huwa tunapenda kusema they are weak. Na weakness hapa si kwamba ati haziwezi fanya kazi, zinaweza fanya kazi. Mfano ni kuwa nchi hizi zingine labda zinaweza kuwa zinatumia coal ama all the other types fossil fuels, yani petroli na mambo kama hayo, lakini hawapendelei sisi tuendelee na hiyo pathway. Ni sawa. Ilhali ukifikiria tena kwa undani, nadhani asilimia kama 40 ya renewable energy ambayo iko kwenye dunia inatoka nchi za Afrika. Kwa hivyo asilimia 40 na ukiangalia nchi hizo zingine ambazo zinasema zitawekeza pesa fulani kwa nchi za Afrika ili kusaidia kupunguza uchafuzi wa hali ya hewa, sidhani kama hiyo hesabu inapelekana vizuri. Na katika maafikiano ambayo yamefanyika Nairobi pia ilikuwa wazi kuwa kuna zile ahadi ambazo zinapatianwa lakini hazitimizwi, na ahadi juu ya ahadi juu ya ahadi inafika mahali inachosha wale ambao wanapokea zile ahadi.
Na unajua ndio sababu hata mwananchi wa kawaida anauliza, basi kuna haja gani tutumie mabilioni ya fedha katika haya makongamano ilhali yale ambayo yanaafikiwa hayatekelezwi? Kuna haja gani tuendelee kutumia hizi pesa zote?
Kuna haja kwa hali mbili ambao mimi nafikiria. Kwanza ni vizuri kusema hadithi yako wewe mwenyewe.
Naam.
Kwa kawaida, if you give your story, you probably do it better. Na sisi kama Afrika tunajua pale ambapo kiatu kinafinya. Na ikiwa nyumbani tutaweza kuweka mikakati ambayo itatusaidia sisi tuweze kujikinga kutoka athari za mabadiliko ya hali ya anga, tutakuwa tunaanza kujisaidia. Jambo la pili itakuwa kufikiria jinsi zile accountability measures ziko in place. Kwa sababu tukienda COP27 tulisema tutafanya hiki na kile. Tukienda COP28 tutasema oh, tuli agree tutafanya hivi na vile. COP27 kwa mfano walikuwa wamekubaliana kuwa wataweka loss and damage facility. Hiyo loss and damage facility ni ikiwa sisi ni nchi ambazo zimeendelea, tutaweka fedha kiasi fulani ili zile nchi ambazo hazifanyi uchafuzi wa hali ya hewa wanaweza tap from that pool, na hiyo pesa iweze kuwasaidia ili Kurekebisha zile athari ambazo zitakuwa zimetokana na uchafuzi wa hali ya anga.
Hata umesoma fikra zangu, kwa sababu nilitaka kuuliza hata hiyo loss and damage, kwa sababu nilisikia kuhusu loss and damage, nilitaka kuelewa loss and damage ni nini, na nadhani ndio hiyo ambayo umeweza kuifafanua.
Ndio.
Nafikiri mojawapo, kwa sababu mmezungumza kuhusu kuwekeza katika kupunguza zile athari, na mojawapo ya mikakati ambayo ilitajwa nadhani ni SDG 11, ni hiyo sustainable cities. Tunapozungumza kuhusu sustainable cities, wakati ambapo tunaelezwa kwamba kufikia 2050 Waafrika bilioni 1 watakuwa wamehamia mijini, haswa haya mawili yana uhusiano gani? Sustainable cities ni nini? Tunapozungumza mji ambao unaweza kuhimili athari hizi, ni mji wa aina gani? Hebu tupambieni hiyo picha tupate kuelewa.
Asante Zubeida. Unapata karibu zaidi ya asilimia 50 inaishi kwenye miji, 50 ya binadamu kwa wakati huu wanaishi kwenye miji, na unapata kwamba wanapokuja kwenye miji kutoka vijijini wanaleta kitu ambacho kinaitwa environmental pollution, kwa sababu hawa watu wanafaa wajengewe nyumba ambayo ni housing. Unapata kwamba hakuna nyumba za kutosha, na hizi nyumba za kutosha zinajengwa na mawe, na hizi mawe pia kuna venye zinaleta runoff wakati mvua inaponyesha. Kama wakati huu unapata kwamba maji haina pahali pa kuenda, ardhi ama udongo hauna ile uwezo wa kuweza kuabsorb ile maji, unapata inaleta lot of flooding, mabarabara saizi imejaa maji, na pia unapata kwamba hii viwanda ambavyo ziko katika miji pia zinaongezeka ili kuongeza production ya resources zile ambazo watu wanakuja kwenye miji wataweza kutumia, kama ni kuweza ku manufacturing industries zitapata kuongezeka kwa sababu kuna demand ya zile products zao kulingana na jinsi ambavyo watu wanavyoongezeka. Kwa hivyo hizi sustainable green cities tunaongelea cities ambazo zinaweza kuhimili ama zinaweza kupunguza mabadiliko ya climate change. Kwa mfano, unapata ni wanajenga ghorofa zile ndefu, instead ya kuweka kwa a large area, unatumia a small area kujenga ghorofa ndefu ambalo huko juu unaweza kuchukua hata gardens, unaweza kuweka huko juu ambazo zinaweza kuabsorb pia ile carbon dioxide ambayo inatokana na ambayo inaleta uchafuzi wa mazingira. Pia unapata kwamba katika nchi ambazo zimeendelea unapata kwamba public transport imeweza kumanejiwa vizuri, kwa sababu unapata kuna train, gari la moshi ambalo linabeba watu wengi, lakini ukikuja hapa Afrika unapata kwamba individuals, wale watu wanatumia magari ya kibinafsi ni wengi sana, na hao pia wanaongezea, wakikuja mjini wanaongezea ile hali ya carbon dioxide. Na ukiangalia zile nchi ambazo zimeendelea, ile treni moja unapata inatumia nguvu za umeme, na nguvu za umeme pia ni njia mbadala ambayo inatumika kupunguza gesi chafu katika anga. Kwa hivyo kama hizi sustainable cities zinaweza kuletwa katika Afrika na tupunguze zile matatu ama tupunguze zile gari za moja moja ambazo zinabeba individuals pengine kwenda katika miji, kwenda kwa kila siku hali za kawaida, unapata kwamba treni inabeba watu wengi sana na inaweza kupunguza zile kaboni ambazo zinatokana na coal. Na pia kama sustainable city unapata wanatengeneza walkways ambao watu wanatembea, si lazima watu watumie magari, wanatumia baisikeli. Hapa Nairobi sidhani kama ni rahisi mtu kutoka town kurudi nyumbani kutumia baisikeli, na unapata ukitumia hizo baisikeli pia hali yako ya afya inakuwa nzuri. So sustainable cities ni zile cities ambazo zinajaribu kutafuta njia mbadala zenye zinaweza kupunguza kaboni ambazo zinatokana na industrialization ama magari. Yeah.
Na kwa sababu unajua wewe binafsi daktari, nadhani wewe, mke wako, mwanao, ndugu yako unaishi naye, kila mmoja anatoka na gari lake asubuhi. Na nimeuliza swali nyeti kwamba hata mahali pa raia abiria ama raia kutembea ni vigumu sana kupata, ama kuendesha baiskeli yako ukienda nyumbani ni vigumu sana. Haswa huku kuhamia mijini, ametaja pale tatizo la nyumba, tatizo la drainage, viwanda kuongezeka na kadhalika. Vipi tena kuhama huku, kugura huku kuja mijini kumechangia katika athari katika mazingira? Kwa sababu wengi husema mimi naja mjini kutafuta ajira, kutafuta riziki, wewe unaniambia nisije, umepagawa. Haswa ili mtu aweze kuelewa kuja huku, kugura huku kuja mijini kuna athari gani tena katika mazingira na inaweza kusuluhishwa vipi?
Naam. Unajua sana sana Watu wenye wako kule kijijini wanakuja mjini kwa sababu ya ile fikra kwamba mjini kuna opportunities.
Naam.
Opportunities za kazi, vitu vizuri, wanadhani wakikuja huku wataishi kwa manyumba mazuri, watapata services zenye wanahitaji. Lakini ile ukweli yenye iko ni kwamba wanapokuja na watu wanaanza kujazana, sasa hata inaleta pressure kwa yale vitu ambayo walikuwa wanakujia kuyapata. So wanakuja kutafuta kazi, lakini sasa watu wakiwa wengi, sasa hata hiyo kazi inakosekana. Sasa shida zingine ambazo zinafuata watu wakiwa wengi ni kwamba sasa wanahitaji housing ambayo sasa haipatikani. Ndio sababu wanajikuta wamekaa kwa slums. Juu sasa hakuna manyumba. Maji sasa haiwezi ikatoshea kila mtu, pengine planning yenye tuko nayo kwa city haiwezi ikafikia kila mtu, haiwezi ikatosheleza kila mtu. Sasa unapata wengine wanakosa maji, na mtu akikosa maji ndio sasa hali ya hygiene na vitu zingine sasa zinaingia, hata maugonjwa zinakuja. Lakini sasa tena kukuja kwa mji pia sasa inaleta pressure kwa vitu zingine, resources zingine kama energy. Tumesema hapa kwamba kati ya sekta moja ambayo inachangia zaidi katika hali ya mabadiliko ya hali ya hewa ni transport sector na energy sector. Juu hizi sasa ndizo zinatumia yale petroleum, yale products ambayo yanachafua mazingira. Transport, magari hutumia petroli, hiyo petroli inatoa gesi la carbon dioxide. Energy, tunapotumia energy, kuna energy pia inatoka kwa generators, unaona. Hiyo pia inachangia kwa uchafuzi wa mazingira. Sasa tunaporundikana hapa katika mji, inaleta hiyo shida yote ambayo sasa inafanya hiyo mji haiwezi sasa ikastahimili majanga ambayo sasa zinakuja. So sustainable cities, vile sistangu amesema, dadangu amesema hapo, sustainable city ni ile hali ya a city kama Nairobi ama zile zingine kukuwa na ile nguvu ama uwezo ya kustahimili janga ambayo yanaweza tokelezea, iwe janga ya flooding, iwe janga ya kukuwe na cyclone ama typhoon ama hizi upepo kali. Is it true that cities zetu ziko hata na majengo ambazo sasa tukiwa na upepo kali yanaweza stahimili? So hizo ndizo vitu tunasema kwamba sustainable city ama ile city ambayo inaweza kuwa na resilience ni city ambayo lazima ikuwe na ile uwezo ya kustahimili. Na ili kustahimili lazima tuangazie ni watu wangapi wanaishi mjini huu na hao watu wanaishi hali gani na ni njia gani tunaweza wasaidia.
Na tumekuwa tukisikia kuhusu mipango ya kuweza kustawisha mitaa ya mabanda kwa sababu Nairobi ina mitaa ya mabanda kadhaa, haswa ili kuwapa afueni wale wanaoishi ama kuwasitiri wale wanaoishi katika mitaa ya mabanda. Sasa hivi tuna mjadala unaoendelea, sijui kama mshaanza kukatwa hizo pesa za kujenga nyumba za bei nafuu. Sijui kujenga nyumba za bei nafuu ni sawa na kusema ni sustainable city ambayo tunaijenga. Kuna ukaribu, kuna uhusiano wowote, na haswa kama mwanasayansi unapoangalia nyumba zinazojengwa Nairobi, nini ambacho huwa kinakukosesha usingizi unapoona mijengo ambayo inajitokeza kila siku? Je, inafikia hayo malengo ya sustainable city?
Asante. Nitasema mambo matatu. Jinsi najua hii wiki watu wamekusema mambo ni matatu, lakini haya yangu yatakuwa kuhusiana na ujenzi. Ujenzi itakuwa ni jambo la kufuatilia sana kwa ule utaratibu wa miji ambayo tunaita miji endelevu ama miji ambayo inaweza stahimili zile changamoto.
Naam.
Nasema hivi kwa sababu nimekuwa nikifuatilia majadiliano fulani katika kaunti ya Nairobi. Wanaongea jinsi wataweka mikakati ambayo inaweza tengeneza green building ama planning for green buildings. Na kwa mafikirio yangu, green building ni ile ambayo itapunguza matumizi ya kawi ama energy. Itapunguza kwa namna kadha. Inaweza kuwa inatumia renewable energy kama solar au nishati endelevu, ama itakuwa iko na lighting nzuri na natural lighting kwa kuwa watakuwa wametumia labda dirisha ambazo ni kubwa zaidi, zinaweza kuacha jua, mwanga wa jua uweze kuingia ndani ya nyumba.
Jambo la pili itakuwa ikiwa hizi nyumba zitakuwa zimefanywa ziwe green, basi zitakuwa zinaweza kutumia maji kwa hali nzuri. Iwe ni waste water ile ambayo inatoka kwenye nyumba inaweza fanyiwa recycling ama inaweza rudishwa ili itumiwe mahali pengine, ama kutakuwa na teknolojia ambayo inafanya maji isitumike kwa wingi. Kwa hivyo hiyo ndio mambo ya greening the infrastructure part. Ya tatu ni ikiwa tutakuwa na hizi green buildings ama namna ya kufanya greening kwa infrastructure ama construction business, utakuta jinsi wamejenga, jinsi Molly alivyosema, wasiwe na fikra za kuharibu ile njia ya kawaida ya maji, kwa sababu kuna mara kadhaa South C, South B, kuna wakati maji inaingia ndani ya nyumba na ni kwa sababu ile waterway ambayo maji inafaa ipitie, mtu amekuja akaiblock.
Mhm. Mm. Mm.
Na nadhani kwa kawaida jinsi tunafikiria sustainable cities, city inaweza tokea kaunti yoyote hii Kenya.
Naam.
Haifai iwe eti Nairobi ndio city peke yake. Najua watu wengi husema Nairobi ni shamba la mawe.
Mm.
Inakuwa shamba la mawe, lakini ukifikiria kwa undani utaona ni a lot of brick and mortar. Yaani nyumba zinaenda juu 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 juu.
Mm.
Lakini kwenye zile miji ama miji ambayo ziko katika zile 47 counties, kuna chance ama kuna fursa ya wao kufikiria jinsi watajenga nyumba zingine ambazo zitakuwa zinatumia nishati endelevu na zitakuwa zinapunguza ile hali ya kuwa na athari kwenye mazingira yetu.
Naam, na tutakuwa tukirudi na mengi zaidi mtazamaji. Upande wa pili namwona Beki anafuatilia kwa karibu mnachosema kule mitandaoni na katika jumbe fupi. Beki, kufikia sasa maoni yako vipi? Wakenya wanasemaje?
Kutuma maoni yao na swali ambalo tulikuwa tumeuliza kwa maoni yako, makongamano kuhusu mabadiliko ya hali ya anga yanaleta suluhu ya changamoto zinazokumba ulimwengu na kwa nini? Basi hapa kwenye jumbe fupi kuna mmoja amesema kaboni imechangia sana katika upandishaji wa joto duniani. Sehemu za pola ziko na maji yaliyoshikana, ila joto jingi limechangia pakubwa kwa kuyeyusha maji hayo. Hivyo level ya maji kwenye maosheni imeendelea kupanda na kuleta displacement ya maelfu ya watu kote duniani. Aidha, mambo ya acid rain inatokana na ufurikaji wa toxic gases hewani inaishia kutuharibia mimea. Basi mko na wanafunzi wengi sana hapa Zubeda. Mwingine anasema Javan kutoka Kabarnet, ustawi wa mji huwa una mchango wa kuharibu mazingira kwa wingi wa watu na matumizi ya mahitaji kama ujenzi wa nyumba, kukata miti, uongezekaji wa viwanda na magari yanayoongeza gas ya carbon kwa mazingira. Mwingine anasema ustawi wa Enos jina kubwa nikiwa Bungoma, mimi nadhani wananchi ndio nguzo muhimu katika mazingira, kwani ndio chanzo cha uharibifu wa mazingira. Mwingine anasema kongamano zote zilizofanyika ni sawasawa kwenye maktaba, vitabuni, lakini tatizo kubwa ni upetevu kwa utekelezaji wa maazimio hayo. Ni mtazamaji mmoja. Mwingine anasema jambo KTN, huyo mgeni Molly amefafanua vizuri, hata ukiwa hujasoma unaelewa. Mimi kwa jina naitwa Mwachonda Ngao kutoka pale county, Kwale County. Anasema ameelewa maelezo yaliyotolewa pale. Mwingine anasema je, Amerika ni nchi iliyoendelea sana na je, inatuchafua vipi sisi kama Wakenya? Anaitwa Sifa Tudor kutoka Tudor Moroto, Mombasa. Mwingine anasema tell us more about carbon credit and if it's a project of selected areas and also the mode of payment. Basi ni jumbe ambazo zinaendelea kutiririka hapa. Ukiwa pale nyumbani, endelea kutuma jumbe zako. Nambari ni 22155 kwenye mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu, @RebeccaMiruri1, ukitumia alama ya reli KIOO cha Hoja, na tutakuwa tukiweza kuzisoma hapo baadaye. Basi hivi sasa mtazamaji, tunachukua pumziko fupi, lakini usiende mbali, manake tutarejea na mengi zaidi. Siondoke.